Kwa hivyo mimi nakomea hapa. Halafu kuna nafasi hawa ambao wafadhili wanatusaidia sisi, hawataki kitu kwetu, lakini kuna kitu ambacho lazima tuwape na sisi. Kuna sampuli mbili ya watu ambao nimesoma kwa Profesa, Mungu amrehemu, Profesa Juma Bhalo. Ana maneno abiati nzuri sana ameieleza, akiwachambua watu hawa aina mbili. Asema mwenye wema wa fadhila hisani atendewapo, hutafuta kulandia la wema lenye malipo, lakini asona haya alapo ndipo anyapo. Sisi hatuko kwenye ile ya pili, na waeleza tu kwa kuwa alhamdulillah sisi tuko hapa katika kategori hiyo ya kwanza, ndio sisi sote msimamo wetu. Hawa watu waliotusaidia watakaombewa Mungu. Leo mmoja ametokeza mmoja, tunataka watu 5,000. Na mimi natuma message hino kuambia ndugu zetu walioko Omani, walioko Saudia, Canada, Australia, Amerika. Nawaambia kitu kimoja mimi, msijione huko ambako muliko ukasema mimi nitasaidia vipi watoto wa Old Town wafika karibu 30,000, nitawasaidia kivipi? Mimi nitawapa hikaya moja, nazungumza na wao sasa. Kuna babu mmoja alimtukua mjukuu wake akatembea naye baharini. Sasa katika ule ufuo wa bahari kukawa kuna wale koa in thousands, in millions, wale koa wako. Huyu babu akawa na mjukuu wake, akawa akenda hatua 4-5 kuokota koa mmoja akamtupa baharini. Huyu mjukuu atizama, huu jumbe ni wa hao sasa. Wa pili akenda mara ya tatu aokota mmoja akatupa. Huyu mtoto akamuuliza babu yake, babu, wafanya nini hivi wewe? Koa wote hawa utaweza wewe kuwatupa baharini? Babu hakumjibu kitu. Akenda hatua 5 6 tena akatukua moja akamuonesha mjukuu wake, akamwambia, to this one it makes all the difference in the world. Takbir! Huyu mmoja mimi nikimtupa, it will make a difference. To save an individual is to save a community. Kwa hivyo huko muliko nilikowataja mimi, msione kama uweza unao wa mtu mmoja ukasema mpaka uwatukue watoto 20,000, 30,000 uwasaidie. Tunataka mfano ambao ameuweka Muhammad Khamis Mazrui, Mr. B. Huno mfano iwe ndio kielekezo, asije mtu mmoja hapa. Kila atakayesikia ujumbe huu lazima inshallah taala awe atatusaidia.
Na AQ na AQ na AQ na.
Nashukuru AQ for the youth, Abdul Qadir Al-Jahdhami. Leo Old Town kule kila siku alikuwa ni mtoto mmoja apawa 26,000 kila wiki, sasa wameongezeka wawili. Kuna watu tayari watakatoa ploti zao wapawe vijana na capital, wawe watalima, wavune mboga, mchicha, nini, whatever, wawe watajisaidia. Sauti imefika mbali. Takbir! Na huyo ni mwanamke, ni mama huyo, lakini mumetia watu ghera. Watu niwaambie kweli mimi, mumetia watu ghera kweli kweli. Hatuzungumzi tena mambo ya kipuuzi sisi, na inshallah Mwenyezi Mungu baada ya mwaka mmoja Old Town iwe ni hub ya industries hapa.
Takbir.
Industry hapa Nairobi Eastleigh ni hub ya biashara zote kubwa. Nairobi ndio inaongoza Eastleigh. Hapa tutakaifanya hub yetu, kila anwa ya industry kwa hapa, si mafuta, si kutengeza mishumaa, si kutengeza, there are so many things. Na namshukuru na rafiki yangu hata si Muislamu aitwa Maru wa Maru Engineering, anani update kila siku. Hata hii mashine ambayo imekuja hapa tumeonesha, hii ndio anani update, babu ifanye mashine hii, babu fanya mashine, babu saa zote ananiambia. Kwa hivyo there are people to support us. Nashukuru hawa ambao wanatufanyia hisani hizi. Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri ya dunia na akhira.
Amin.
Mwenyezi Mungu azitengeze kazi zao.
Amin.
Mwenyezi Mungu atie baraka katika kila wanalolifanya. Mwenyezi Mungu awajalie wawe na family nzuri kama anatutakia sisi inshallah.
Amin.
Sina la zaidi, nawashukuru sana kuwa mumekuwa watulivu kunisikiza, mukakubali mwito kuja kusikiliza mimi. Sina la zaidi, na mimi nawaombea Mungu na nyinyi, kila mwenye zito lake Mungu amfanyie jepesi, kila la mbali amletee karibu, kila fundo Mungu awaondoshee, kila dhiki Mungu awaondoshee ndani ya maisha yenu.
Amin. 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 Amin.
Kila wagonjwa wetu ambao wako nyumbani, majumbani, Mwenyezi Mungu awape shifa.
Amin.
Jazakumullah khair wa shukran. Wa sina la zaidi isipokuwa nawaombea na nyinyi zidini kutuombea pamoja inshallah.
Inshallah tutamuomba mmoja kati yenu aje atupe moja mawili kuhusiana na haya yaliyozungumzwa inshallah.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi twashukuru mufika. Huu ujumbe niliuleta sana kwa Sheikh Muhammad, nikimwambia bana uje sana Mwembeni, hatuja kuona, lakini leo twashukuru amefika.
Tayeb. Tayeb.
Mwenyezi Mungu awajalie kila lenye kheri.
Jazakallah khair.
Kisha kitu chengine mimi nataka kujazia kwenye kuendelezesha mambo.
Tayeb.
Kuna jambo katika vijana wetu jamani. Mimi ni mwalimu na professional degree ya carving. Nimesomesha Swahili culture kuanzia 1993 na unavyo mpaka 94. Kuna watoto walifanya kazi ya carpentry, wengine walifaulu, kuna wengine wamepotea. Lakini kwa hivi sasa nilifuatiliwa na Christian hawa waitwa nani, Marianist Bombolulu, Marianist Bombolulu. Wale wanataka kunilipa ni ma Christian, lakini wako tayari kunilipa laki kwenda mbele, lakini mahali penyewe si pa Muislamu. Lakini nilikuwa na marehemu na ni Profesa Haidar, Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah. Yule tulidili na yeye tukapanga paka mikakati kwamba atatafuta mahali mimi niwasomeshe watoto hii waendelee, kazi ya mkono ndo muhimu. Kesho mtapata chochote mbele. Mimi kazi yangu naendelea paka leo. Hii kazi na miaka karibu 26 naendelea.
Mashaallah.
Sasa mi napendelea ikiwa muna uwezo, Mwenyezi Mungu ajalie na hao waloko juu wajaribu kutafuta mahali, mi niko tayari kusimamia walimu inshallah.
Takbir. Takbir.
Allahu Akbar. Allah.
Na sisi ndugu zetu, ngoja niwaambie ukweli, nilipokuwa Swahili culture ilikuwa kwa ile madhumuni ya Waislamu Swahili culture, kisha ikabidi ingie paka Christian, kwa sababu watoto wetu hataki kusoma kweli, hataki kufanya kazi, tunataka pesa za haraka upesi. Ilikuja time watakana watu Swahili culture, kulipatikana watoto wanne tu wa Kiislamu. Tukakaa kwa meeting, tukasema hebu tuweke kwenye kanisa zao hizi karatasi kwamba kuna kazi kadhaa kadhaa. Wallahi walikuja waliteremka karibu 100. Tukaambia angalieni ndugu zetu hataki kufanya, lakini hawa wako tayari. Ushaona? Na hii kitu ililetwa huku kwa sababu yetu sisi wenyewe. Kesho mupate kitu, musaidie wazee wenu. Nyinyi wenyewe pia mtafika umri, mtataka kuoa, pia maisha yataendelea kama kawaida. Nasitiza ndugu zangu, wadogo zangu, nyinyi bado ni wadogo hapa mulipo, munao time ya kufight. Jaribuni msione haya hizi kazi.
Unaona kwa nini tujitokeza wingi kazi ya kufagia? Okay, tushukuru Mungu, labda pengine ni ya msimu. Baada ya msimu kuisha twenda wapi? Tujiulizeni. Okay, kuna watu kila mtu labda na shughuli zake yuwafanya. Kuna wale ambao hawana kabisa. Tujaribuni tujitokeze. Hakuna haya sasa. Ikiwa haya kufagia tumejitokeza, hizo zingine si haya, bali utapata pesa zaidi ya hizi kufagia.
Takbir. Sasa amezungumza kitu kutoke wafadhili na tools mimi nishawapatia, ushafahamu, manake there's no easy going huko. Sasa kama tuko tayari na bado tunataka wafadhili, mimi kila mahali huwa niko na slogan ambazo hizi slogan ndizo ambazo zaonesha uhai wetu sisi, kiu yetu, how hungry are we. Kwa hivyo siwezi kuondoka kabla slogan hizi tuwe tutazipigia mayowe, dunia nzima wewe watasikia. Tuko tayari? Naanza manzo na subhanallah, tuizungumze kwa sauti, hizi nyumba zitingisike hapa. Hiyo ni trial, maana sitaki sema ile majaribu halo halo a a. Subhanallah. Haijafika bado, haiko Australia, haijaja hii bado. Subhanallah.
Subhanallah.
Here we are,
Here we are
ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are,
Here we are,
ready to serve our nation.
Ready to serve our nation.
Here we are,
Here we are,
ready for changes.
Ready for changes.
Let come what may.
Let come what may.
Do or die.
Do or die.
It's not over.
It's not over
until we win.
Until we win.
Forward together.
Forward together.
Backward never.
Backward never.
Jazakumullah khair. Asantum, asantum.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa bahati mzuri tumepata mmoja katika wanaharakati wetu katika mji huu wa Mombasa na nje ya Mombasa. Kwa hivyo itakuwa si sawa yani kutomkaribisha na kutupa lolote katika yale ambayo kwamba ataweza kufanikisha na kusaidia jamii inshallah. Fala tafadhal mashkura maajura inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Langu mwanzo ni kumshukuru Allah kwa kuweza kutupatia nguvu na siha kwa hapa leo. La pili kuwashukuru nyote ambao mko hapa. Nafikiri tatizo ambalo tumeliona kwa muda mrefu, tatizo la kazi na kuweza kuweka environment yetu clean, ni jambo ambalo lilikuwa changamoto kubwa sana. Lakini sasa hii naona tumeweza kupata jawabu. Nafikiri ino program katika ile mikakati ambayo imefanya ni kubadilisha ile mtazamo wa kila mahali ambapo wale vijana wanafanya, kina mama walijitolea kufanya hii kazi, kubadilisha ule mtazamo wa ile jamii ambayo iko pale. Na moja kubwa sana ambayo nimejifunza katika hii program ni kuwa kujitolea, kuwa katika ile hali ya kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kufanya kazi na njia. Ya pili ni kushikana pamoja. Nafikiri kwa muda watu wameweza kujuana, mweza kujua huyu kijana yuko vipi, huyu ana hasira wapi, huyu ana vipi. Hayo ndo mambo ambayo kijamii yafaa tuyaelewe. Katika haya mafunzo pia tumeweza kujua nani yuko vipi kwao. Tunajua huyu ana shida, huyu ana changamoto hizi, huyu anatumia labda uraibu fulani, lakini kwa kuwa hapa kila siku imemfanya yeye aepukike na mambo makubwa sana. Kwa hivyo hilo ndo pia langu la kuweza kusisitiza. Najua hii program itakuwa ni kwa muda fulani, lakini sisi kama viongozi, sisi kama watu ambao tuko kwa jamii, tunajaribu kusindikiza serikali kuangalia kuna mpangilio gani mwingine ambao uko. Na alhamdulillah kwenye budget ya mwaka huu imewekwa kazi kama hizi kuweza kuendelea, lakini hatujui kutakuwa na mpangilio gani pindi hii post covid ikifikia, na sahihi yale maandalizi ya kuweza kuangalia watu kuishi katika hii new normal ambayo iko. Langu ni kuwa tuweze kushikana pamoja kuangalia ile registration ambayo tumeifanya na wale kina mama wazee wa mtaa ambao wako mbele, tutaweza kuiboresha vipi.
Ni mambo gani ambao katika sisi ambao tunakuja pamoja especially hapa Mwembeni, ni azma gani ambao tunaweza kuzifanya? Ni project gani ambao tunaweza fanya? Tukimaliza ama ikiwa bado tunaendelea na hii kazi, tuwe tumetengeneza business plan yetu. Tuseme sisi katika haya mambo 10 tunataka mawili type, tuende na wewe, tuzunguke na wewe, tuangalie tukiweza kupata robo nusu, takuwa tumepata faida sote inshallah. Kwa hivyo hiyo ndo changamoto ambayo nimepeana, na upande wetu katika upande wa mafunzo, upande wa development ya business planning, capacity building, assessment ya community, kufanya zile kazi za kijamii, alhamdulillah tumeweza kufika mbele na tunajitolea. Ukiweza kujipanga kama ni watu kumi kumi, tuchunge no social distances, tunaweza kufanya kitu ya kuendelea mbali na kufanya kazi za mkono, na pia tunajifunza katika hali ya kuweza kusoma na kuweza kupata vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi baadaye. Natoa shukrani sana kwa wazee wangu kuwa hapa na yale mazungumzo ambayo yamezungumzwa, tuyatilie maanani, tuangalie ile change ambayo tunataka, na pamoja inshallah tutaweza kufikia lile lengo. Shukrani.
Allahu Akbar.
Sasa katika group ile kuwepo na watu ili waweze kuapply.